7 5:7.
Neno la Bwana linasema Zaburi 84:5-7.
Mhm.
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake.
Mm. Mm.
Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchemi, na mvua ya vuli hulivika baraka.
Mm.
Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Soma vizuri hiyo mstari, ni tamu kweli. Tamu sana hiyo mstari.
Mstari wa 5.
Yeah.
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako,
Heri ambaye nguvu zake zinatoka kwako. Yaani ile nguvu aliyo nayo haitoki kwenye eneo lingine, yenyewe inatoka kwako.
na njia ziendazo Sayuni,
Na njia zinazoenda mbinguni, zinazoenda mbinguni ziko wapi?
na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake.
Zimo moyoni mwake. Njia zinazoenda Sayuni, njia zinazoenda Yerusalemu mpya, njia zinazoenda mbinguni, anasema zipo moyoni mwake. Kwa hiyo mtu anatembea na njia zimo mle ndani, anaelekezwa pa kupita, anaelekezwa pa kukanyaga, maana ile Yerusalemu inayoonekana ina njia tayari humu ndani. Huwezi ukampoteza huyo, maana njia ziendazo Sayuni zipo moyoni mwake. Haleluya! Ndio maana nabii Isaya anasema hapa patakuwa na njia, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa maalumu kwa wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo, wajapoonekana wajinga hawapotei kwenye hiyo njia. Kwa nini? Kwenye moyo kuna njia zinazoenda mbinguni. Tunaelewa, hata uje kwa namna fulani uweze kutupoteza. Ndugu, tunajua, tunapambanua kwamba jema ni lipi, zuri ni hili, baya ni hili. Ukitukoroga kwa maandiko, maandiko tunaelewa. Ameni, ameni. Kwa sababu hiyo, heri ambaye nguvu za Mungu zipo ndani yake. Heri huyo ambaye ana nguvu, na zile nguvu hazitoki kwa mganga kienyeji, na zile nguvu hazitoki makaburini, na zile nguvu hazitoki kwenye laana, zile nguvu zinatoka kwa Bwana. Bwana ndiye chanzo cha ile nguvu. Haleluya! Na njia za kwenda mbinguni ziko kwenye moyo. Mtu anaona njia imenyooka, haina kona kona, haina mikorogo, haina michanganyo. Njia imetengenezwa na aliyetengenezwa ni Yesu. Alipobeba msalaba akasema, nimefungua njia, na nyinyi mnakuwa na ujasiri wa kuingia patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu, kwa njia ya damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu imetengeneza njia ambayo mtu atapita, na hapo kwenye moyo, iko kwenye moyo kule. Kule ni njia zimenyoka zinaenda mbinguni, hatupotoshi. Anasemaje? Umemaliza kusoma?
Wakipita kati ya bonde la vilio kwa chemchemi.
Yaani lile bonde ambalo kuna watu walitengeneza misiba, walitengeneza majonzi, lakini watu ambao ndani yao kuna njia zinazoenda Sayuni, wakiingia kwenye bonde la vilio, wakiingia kwenye bonde la uchungu, wakiingia kwenye bonde lisilo na majibu, wakiingia kwenye bonde la giza, wakiingia kwenye bonde la misiba, anasema linageuzwa lile bonde, litake lisitake, linageuzwa linakuwa chemi chemi. Kwa hiyo mtu anapita kwenye lile bonde hapo anajisikia amani, anapitia majaribu hapo ndani, kwenda ibadani, kwenda kuabudu, kwenda kumtafuta Mungu, lakini anapita kwenye bonde la machozi. Bonde la machozi ni mbaya, ndugu yangu, lakini kwa mtu ambaye ndani yake amefanya matengenezo, ndani yake kuna njia zinaenda Sayuni, zinang'aa, huwezi kumbandua. Utambandua saa ngapi? Njia zake ziko kule. Nasema na wewe ndani ya moyo, ondoa njia ya baba yako, ondoa njia ya babu yako, weka njia ya Yesu. Hatukipita kwenye machungu, hatukipita kwenye majaribu, hatukipita kwenye laana, Yesu atakuvusha wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wakati mwingine watakutangazia msiba kwamba wewe unakufa sasa, wewe unakufa, wewe.
Kapona, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako kuna njia ya uzima, ndani ya moyo wako kuna na ile njia, kama vile ukipita kule mjini, ukipita kule mjini kuna barabara fulani wametengenezea mataa, ukipita usiku mataa yanamulika, ya mataa yanamulika, hata kibaka hakuvamii hapo. Yeye anaenda kufisia mahali kusiko na mataa. Wewe pitaga kwenye ile barabara, kwenye ile barabara wameweka mataa ya kumulika. Na Yesu ni vile vile mtu aliyetengeneza moyo wake amefunga mataa. Unatembea kuna mataa yanamulika, unatembea kuna mataa kwamba kibaka hatokei hapa, kibaka hatokei. Mataa yanamulika barabara upande huu, mataa yanamulika upande huu. Ukipanda basi kuna mataa, ukienda dukani kuna mataa, ukiingia kwenye ndoa kuna mataa yanakumulika wewe. Na Mungu amefunga yale mataa, wala sio ya sola. Macho ya ndani yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Haleluya! Ndani anaona na yeye mwenyewe anaona kule ndani. Kwa ukitembea iko raha. Na maana unasikia kuna wakati kuna kitu amekiona mpaka raha kwenye moyo. Hajasubiri mtu aseme Bwana sifiwe. Yeye mwenyewe amesema amen Yesu. Yaani mpaka kwenye mifupa imepita ile raha. Anashindwa tu kuwasimulia kwamba raha ninayopitia mimi mwenyewe nimefika mahali. Uwe na uhakika kule ndani kuna mataa yanamulika, imefungwa. Sio barubu za umeme kama hizi. Barubu yake ni mwana kondoo anamulika kule ndani, hakuna kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Oh, heri ambaye Yesu ni tumaini lake. Oh, heri, sema heri ambaye Yesu ndiyo raha yake. Wengine raha zao ni bia, sisi raha yetu ni Yesu. Wengine raha zao ni pesa, sisi raha zetu ni Yesu. Hiyo ndio raha ilipo. Jina la Bwana. Hata kama kuna mtu ana kijicho amekutengenezea bonde la vilio, hakuna kulia hapo. Amen, amen. Atashuhudia unapita salama. Mwamba wenye imara, kwake nitajificha. Maji wanadamu walio toka humu unisa ena dhambi unifanya mshindi, unisa ena dhambi unifanya mshindi. Uzuri mwingine hata ukimsimulia mtu unaona kama haoni bado. Unamsimulia kama ni kama vile unakunywa unalamba sana, unasema yenyewe tamu kweli. Unaona kama hajaelewa hiyo. Tamu tamu sana, tamu tamu sana. Lakini unaona kama bado haijafika. Yenyewe tamu sana tu mpaka aje alame yenyewe. Unasema hapo, manake ile asali ameionja mwenyewe. Na mimi ninatamani raha ya Yesu aliye hai ili uonje mwenyewe. Malizia ndugu, ninaona huko ndani kumelipuka.
Naam, mvua ya vuli hulivika baraka.
Mvua ya vuli anasema inavika baraka ile bonde la vilio. Yeye anapita huko, halafu kuna wingu la mvua ya neema. Wakati anapita yenyewe inanyeshea, anatiwa nguvu, anatembea, ananyeshewa, anatembea, ananyeshewa, anatembea, ananyeshewa. Hapiti kwenye ukame hata mara moja. Juu yake kuna wingu limetengenezwa, juu yake kuna neema. Akishuka tu mvua inamnyeshea. Wewe unasema atakufa, atakufa. Mahali inaponyesha vinaota. Mahali popote inaponyesha pana uhai, na wewe utaenda penyewe hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Anapita kwenye moto, anapita kwenye majaribu, lakini bado mvua inaendelea kunyesha. Na kama inanyesha inaotesha vyakula, na ikiotesha vyakula na wewe utaishiwa kesho. Ameni. Anasemaje?
Kuendelea toka nguvu hata nguvu.
Kuendelea toka nguvu hata nguvu, upako hata upako, upako hata upako, upako hata upako, nguvu hata nguvu, neema hata neema, neema hata neema, imani hata imani, uweza hata uweza, amani hata Nguvu, afu anaenda kwenye nguvu nyingine, anaenda kwenye nguvu nyingine, naongeza nguvu nyingine, nguvu nyingine, nguvu nyingine, nguvu, yaani nguvu hata nguvu, nguvu hata nguvu. Haleluya, haleluya! Kicheko mpaka kicheko, amani mpaka amani, neema mpaka neema. Haya wameandaliwa wanampenda kama wewe hivi. Unajua kuna watu hawajui kwamba wanapendwa. Hebu naomba ukiwa umekaa namna uelewe kwamba hivi mimi hapa nilipokaa hivi tayari napendwa. Napendwa. Pendwa. Anajielewa mwenyewe kama vile makahaba wao wanajijua kwamba kweli mimi ninapendwa. Watu wanaita, anaanza kulinga na kulinga, hao ni wao. Na sisi upande wa kwetu, ukiwa umekaa umeokoka, unakaa unajijua kwamba penyewe hapa mimi nimependwa na Yesu. Yaani hivi mimi nimeshapendwa. Nimependwa na Yesu. Kwa hiyo usinisumbue, mimi nimependwa. Ukisema ninakupenda, alo, mimi nimependwa tayari. Mimi aliyependwa yeye mwenyewe anajitambua, maana amependwa. Oh, ondoa ukame ndani ya moyo wako, elewa pendo la Yesu lililomiminwa pale msalaba. Anasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba, tuite wana wa Mungu. Ndivyo tulivyo. Kwani ni kitu gani kinachokusononesha sasa? Unasikia huzuni, uzito. Wewe pita kwenye bonde lenye neema, lenye baraka, lenye mvua inapita inanyesha, unatembea unaona neema tu. Haleluya, haleluya. Unapita kwenye mateso, lakini haleluya, haleluya. Yesu ni Mwokozi, ananitia nguvu. Yesu ni Bwana, ananivusha mimi. Wengine wanasema tuangalie pale kama atafika pale atakufa. Wewe haleluya, haleluya. Kuko ndani kunaendelea, ndani kinachemuka. Unaona tena umetokezea pengine, unaendelea haleluya, haleluya. Tulisema amepotea, kumbe yupo. Wewe heri ambao tumaini lao ni njia za kwenda Sayuni na njia za kwenda Sayuni. Zimo moyoni mwako. Hebu tuletee wimbo wa kuabudu. Twende tukamwabudu Mungu. Iko raha naisikia huku ndani. Iko raha naisikia huku ndani. Haleluya. Mwambie Mungu kitu. Mwabudu Mungu kama hujawahi abudu. Mwabudu Mungu. Huo huo.
Ndani wenye ghadhabu uliokaa ndani ya moyo, ule ukuu wa giza, ule ukuu wa giza, ule ukuu wa giza uliowekezwa, umechinja, umeharibu. Natubu, natubu Bwana, natubu, natubu. Lako ni moto, lako ni uzima, lako ni amani, lako ni wokovu, lako ni maendeleo, neno lako ni uzima ndani ya moyo. Iko njia, iko njia ionekana ya kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Mwisho wa njia hii ni mauti, ni mauti, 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 mauti. Mwisho wa njia hii. Baba, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, amejisifia katika hii njia kwamba yeye anaweza kuwasema watu, ya kwamba yeye anaweza kuwakomoa, ya kwamba yeye anaweza kuwadhibiti kwa kutumia uchungu. Yesu, nimekuja kwako, naomba Mungu, kwa kuwa njia hii ni mauti, samehe Bwana, samehe, achilia, samehe. Tulishindwa kuwatia moyo na wengine waliokutumikia, tulishinda kuwatia moyo, tukafanya maamuzi, maamuzi ya mauti, maamuzi ya mauti, maamuzi ya mauti, maamuzi ya mauti. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu, naomba ufungue watu wako, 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 naomba wafungue watu wako, naomba wakufungue watu wako, naomba wafungue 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 watu wako, wafungue sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiki kifungo wafungue sasa, wafungue sasa, wafungue sasa hiki kifungo. Yesu, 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 wafungue sasa, wafungue sasa. Yesu wafungue, Yesu wafungue, Yesu wafungue kifungo hiki. Yesu afungue katika jina la Yesu. Yesu afungue, wafungue Bwana, wafungue kifungo hiki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu afungue kifungo hiki. Yesu afungue kifungo hiki. Yesu afungue kifungo hiki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kifungo wafunguliwe, wafunguliwe, wakutumikie kwa uhuru wote, wakutumikie kwa uhuru wote, wakutumikie kwa uhuru wote. Yesu wafungue kifungo hiki, wafungue kifungo hiki, wafungue kifungo hiki kwa jina la Yesu. Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue katika jina la Yesu. Naomba wafungue, naomba wafungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa uchungu ndani ya moyo wake, ondoa uchungu ndani ya moyo wake. Sasa, sasa, Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapewe neema, wapewe neema, wapewe neema, wapewe neema, wapewe neema. Yesu afungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu afungue, Yesu afungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu afungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe kijicho, hauna mtu hapa. Wewe kijicho, hauna wa kwako. Wewe kijicho, hauna wa kwako hapa. Toka na uachilie, toka na uachilie, toka na uachilie, toka na uachilie, toka na uachilie. Yesu ametusamehe, Yesu ametusamehe, Yesu ametusamehe, Yesu ameturehemu, Yesu ameturehemu. Toka na uachilie, toka na uachilie, toka na uachilie.
Toka na uachilie